Gachuri, who is in Nakuru County. Of course, we want to hear from Kenyans what they think about the current state of the nation. And I don't know if Ken Gachuri can hear me, but let's just cross over to Ken Gachuri, who is in Nakuru County, and listen in on what some of the residents there have to say in their expectations today.
Thank you very much, Leah. Indeed, we are coming to you live from here in Nakuru, where the residents are very upbeat about what the president is going to say during his State of the Nation address, which will be happening in Parliament in a joint sitting between the National Assembly and the Senate. And here with me are some of Nakuru residents who can tell us maybe what do you expect from the president, and maybe which sector do you think has done well, which sector do you think has done poorly?
Kwa majina naitwa Simon Sangale Olenasieku. Mimi ni mwenyekiti ya wafanyabiashara ndogo ndogo kaunti ya Nakuru. Siku ya leo mimi sioni kama kutakuwa na mambo mabadilika, kwa sababu hii ndiyo mara ya tatu tunaona rais akienda katika State of the Nation Address. Na kile ambacho ningependa kusema ni kwamba mimi nasikitika sana, kwa sababu tuliona kwamba kuna mambo mengi ambapo alipokuwa anachaguliwa alisema kwamba atatimiza. Mimi nilikuwa katika kampeni yake ya urais ya UDA na tuliambiwa kwamba mambo kama vile ya kupigana na ufisadi, na tunaona sasa hivi ufisadi umekithiri mizizi katika taifa la Kenya. Alisema kwamba ataboresha mambo ya elimu. Tunaona sasa mambo ya education sasa sio free tena. Kulikuwa na free primary, free secondary, university, kulikuwa na ile mambo ya nini help ilikuwa mzuri, hiyo zote ameharibu. Kulikuwa na mambo pia ya afya. Tulikuwa tumeambiwa kwamba katika enzi yake kutakuwa na mambo ya afya, hata matibabu itakuwa ni bure. Sasa hivi tunaona hii mambo ya SHA. SHA imekuwa ni a scam. Hata afadhali siku ya leo tusikie rais akisema kwamba anarudisha NHIF, kwa sababu tulikuwa na Linda Mama, hiyo iliisha. Tulikuwa na Edu Afya, hiyo iliisha. Sasa hivi tunaona watu wengi wanalipa SHA lakini hawapati matibabu ile inafaa. Mimi ningependa kuambia rais ni kwamba Wakenya wamechoka. Pia last year tuliona ile mambo ilifanyika. Kulikuwa na mambo ya extrajudicial killings na abductions. Hajatuambia mpaka saa hii wale watoto walipotea walienda wapi na wako wapi. Hatujajua wale waliuliwa ni jinsi ambavyo wazazi wao watapanguzwa machozi kwa njia gani. Kwa hivyo rais, uko na kibarua kikubwa sana. Wewe mwenyewe pia katika hali ya kuongoza taifa la Kenya, tumeona hivi karibuni kile ambacho ungependa kuambia Wakenya, upunguze tia matusi. Umekuwa ukiita Wakenya wapumbavu, umewaambia kwamba hawana akili. Pia tuliona hivi juzi ukisema kwamba hatutaki mvua, tunataka maji, hatutaki akili, tunataka kichwa. Matamshi kama hayo kama rais yameanza kufanya kwamba hii position ya presidency umeiweka chini sana. Mimi ningependa kusema hivi kama mwananchi wa Nakuru ya kwamba watu wa Kenya kwa miaka 3 imekuwa ni kulia na kusiaga meno. Tuliahidiwa mbinguni, lakini sasa ni kama tunaishi katika ahera. Na sisi tunakuambia rais, tafadhali, hata uende siku ya leo utoe ahadi za uongo, kwa maana ahadi zako zinakuwa ni ahadi moja baada ya ahadi nyingine za uongo. Ni kama kwamba zile ahadi zilikuwa kuanzia Genesis hadi Revelation, promises. Afadhali za Mungu huwa zinatimia kidogo, lakini zinatimia, lakini zako ni ahadi baada ya ahadi. Kwa hivyo mimi kama mkazi wa Nakuru nimekasirishwa sana na huyu rais wetu William Ruto ambaye nilikuwa nimemchagua, na baada ya miaka 3 kuangalia performance yake kama headmaster anaangalia performance ya wanafunzi kwa 100 naweza mpatia 10%, na ninasema kwa sababu ni 10%, wewe ni rais ya one term.
Sasa, thank you very much. Those are the views of one of the residents here. Maybe tell us what are your expectations and maybe what do you think the nation, is it on the right trajectory?
Thank you. My name is Assumpta Wagoi wa Muiruri, kiongozi katika Nakuru County and aspiring women representative 2027. Mimi ninapenda kusema ya kwamba hii maneno ya the president kukujaga hapa kuhutubia kila wakati, sisi Wakenya tushachoka, kwa sababu hata amezoea hotuba anatoa kila siku juu ya gari. Kwa hivyo hatuoni hii ya anaenda kwa bunge ni gani. Na ningependa kusema mimi nita pick sekta ya elimu. The president kama anaenda ku address the Republic of Kenya, tell us ulifikiria aje na ulifika aje ati umalize masomo ya bure ya day schools in the Republic of Kenya. Hiyo masomo ya bure ni ya mzazi mwenye hawezi kulipia mtoto wake boarding. Hiyo masomo ya bure ya day school ni ya mzazi yule kabisa kabisa ako chini, meaning you are ready kuangamiza na kumaliza elimu katika taifa la Kenya. Number two, kama unatu address, tuambie maneno ya watoto wetu wa university, mambo na HELB Na kwa nini kila wakati ni lazima kuwe na mgomo either wa walimu ama wa students? Why? Kwa nini hizi migomo kwa ajili ya pesa? Sekta ya health ni lazima madaktari watokee kwa barabara ndio wapate haki yao, ndio tuweze kupata matibabu. Serikali ambayo haiwezi kutibu watu yake inafaa kuwa iliisha kitambo. Serikali ambayo haiwezi kuelimisha watu yake inafaa iwe iliisha kitambo. Na mambo na security, we are already finished in this republic. Kila wakati unasema ati hakuna abductions, na siku hiyo nyingine ulikuwa umesema wale waliabductiwa ulirudishia watoto yao. Now what are you telling us? Which is which? Who is kidding who? Mr. President, kindly ukiaddress wa Kenya to address bila uongo, kwa sababu leo hii mimi ninakupa shahada ya uongo, hiyo nayo umequalify na ni one term.
Thank you, thank you very much. Maybe just a minute, if you allow me to have the last person here. Tell us your views, your expectations in less than 1 minute. You can move here.
Mimi naitwa Mushiri Wangare, mkaaji wa Nakuru. Tuko na jambo la aibu na tunauliza Rais wa Jamhuri ya Kenya, tukiwa stakeholder ya kampuni yetu naitwa Kenya, utuambie pesa yetu ya ushuru inaenda wapi? Kwa maana tumeshangaa maneno yote ilikuwa inaendelea kama ni elimu na afya imekufa. Ya pili, tumeona maandamano imezidi katika nchi yetu. Umewahi kujiita mkutano? Ulize ni watu wako wabaya, ni uongozi wako mbaya au ni wewe mbaya? Ujiulize hiyo tu. Sisi hatutaki matusi na hatuna matusi. Tulikuchagua na ukachukua kiapo mchana, ukasema utachunga watu na mali yao. Insecurity katika nchi yetu imekuwa aibu, hata hatuongei. Tunaona watu wengine, iko watu wengine tunasikia kitu naitwa ufisadi. Ufisadi imekuwa kubwa zaidi kuliko ile maneno yote tunataka katika nchi yetu. Ni jambo la aibu. Ukiapa ufisadi utamaliza, na sasa inaonekana ufisadi umepita mipaka, kwani mawe ingine imekuwa mzito kuliko ingine. Kwa hiyo ufisadi, tunakuuliza Rais wa Jamhuri ya Kenya, utuambie, kwa maana wewe mwenyewe umesoma, unataka watoto wetu, natuambia ati ile pahali mzuri sana watoto waende shule ya mkono. Elimu imekuwa bure. Can we have a country without people who are educated? Because even the party manifesto of KANU, it is said it is going to bring to our people food, education, and a better standard of life. Our country is rotten and is beyond economic repair.
Thank you very much indeed. Those are the views of Nakuru residents here, just sampling here and there. And as you have heard, some of them are very unsatisfied with the performance of the current administration. However, maybe we can have maybe peg our hopes on what the president will be saying in his address in parliament later in the afternoon. For now, back to you, Leah.
Well, thank you so much, Ken Gashuri.